Kwa jina la Kristo Mungu ishie milele, asante kwa sababu ya neno lako, Mfalme wa rehema, kwa sababu wewe ni Mungu umejaa rehema na upendo wako mwingi ambao una kikomo. Baba, katika wingi wa maneno haikosi jambo moja ambao tumeitenda tukakanyaga tukauza tukashirikishwa na si Emmanuel, tuomba ukatusamehea na ukatuosha kwa damu ya Kristo iliyomwagika msalabani. Baba wetu wa mbinguni, wacha jina lako likatukuzwa, ufalme wako ukainuliwa juu ya maisha yetu, juu ya generation yetu, kwa sababu umetosha, na kando na wewe hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Jehova Rafa, wewe ni Jehova Shalom, wewe ni Mungu wa mianga mikubwa, na wewe ni Baba wa kusema kitu na kutenda. Twakupa heshima, you are mighty. Asubuhi ya leo kwa rehema zako tunakuinua, tunakuinua zaidi na zaidi katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaposoma neno lako, tuomba Bwana ukawa Mungu mheshimiwa juu yetu. Leo tunapoisoma ikawa mfaa juu yetu na uzao wa tumbo letu kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya wema wako. Asante Bwana kwa sababu wote atakaposikia neno hili, akiwa mbali akiwa karibu, Bwana Yesu utajitukuza, utajipa heshima, pia utajiinua na pia utakuwa Mungu mwaminifu. Karibu Yesu uwe pamoja nasi, sipati kurudia. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Tasemezane kuhusu kitabu ambacho ni cha Joshua. Kitabu ambapo ni cha Joshua, Joshua 24 verse number 14 mpaka 15. Hiyo ni kitabu itatusaidia kwa mahubiri ambapo ni ya asubuhi. Inaambia kwamba Kristo Yesu atakuwa mwaminifu tena mwema juu yetu. Naomba nisomee hiyo kitabu.
Kitabu cha Yoshua 24 mstari wa 14 nasema, sasa basi mcheni Bwana na kumtumikia kwa uaminifu wote. Itupeni mbali miungu ambayo baba zenu waliiabudu huko ng'ambo ya Ufrati na huko Misri, nanyi mtumikieni Bwana. Verse 15. Lakini msipoona vema kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kama ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya Ufrati, au miungu ya Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Asante. Nataka kuongelea kuhusu kitu kinaitwa Joshua alipopewa wana wa Israeli awaongoze. Maandiko inasema kwamba yeye aliwaongoza na akawa anatembea na wao watoe katika kuamini miungu ambapo ni za Baali. Na alipowaongoza wakose kuamini, watoke kuamini miungu za Baali, na akatembea na wao, hao waliona ishara na miujiza zile Bwana aliyefanya kupitia mtumishi wa Mungu ambapo ni Joshua. Lakini wakafika mahali Joshua akaona hao watu hawataki kuabudu Mungu wa kweli na hawataki kutumikia Bwana ambapo aliye hai, bado wanataka kutumikia miungu zao za mbali, miungu zao za wazazi wao, miungu zao za nyanya zao, miungu zao za mababu zao, na miungu zao za maankoo na maanti, ama miungu zao za kifamilia zao, ama za desturi yao. Maandiko inasema vizuri. Hapo ndipo Yoshua akasema vizuri fika mstari ambapo ni wa 14, amueni nyinyi mtatumikia miungu za wazazi wenyu. Vile unakuta mtu amesema mimi nimekaa katika dini yetu na dini yetu inakuwa hivi, baba yangu na mama yangu ni wa dini hii, brother yangu na sister yangu ni wa dini hii. Sasa unakuta mtu amefungwa na kifungo ambapo ni ya dini ya shosho aliyekufa miaka iliyoenda, na hii kifungo imemfunga ni ya shosho aliyekufa miaka 100 ama miaka 200, ndiye aliyekufunga na ile kifungo ambapo ni ya dini. Inaweza ikawa ni dini yoyote amekufunga nayo. Hati kwetu tulifungwa na kifungo hii, kwetu tuliambiwa tuishi hivi. Unajua kuna msemo ilisemwa, unakaa kwa ile kifungo iliyekufunga miaka nenda miaka rudi. Unakuta kama ni maneno ya kamote, wewe unajua kwenyu kinga yenu ni kamote. Badala ya mtoto upeleke kanisani aweze kuombewa, unapopewa mtoto wewe unapeleka kwa uganga, sababu umeweza elewa kwamba shosho yako alipeleka watoto kwa waganga. Maandiko inasema vizuri, Joshua akauliza wana wa Israeli, muamue hivi leo, verse number 15, muamue hivi leo, mtaabudu miungu zile za Baali zilizotumikiwa na wazazi wenu, ama mtaabudu Mungu aliye hai? Muamue hivi leo. Lakini jua kwamba hiyo ni baada ya Yoshua kuhubiri ukweli.
Na baada ya Yoshua kutangaza ukweli, na baada ya watu kumuacha, baada ya watu kumuacha, kanisa ya roho huwa unahubiri ukweli, lakini watu wanakuacha sababu hao wenyewe hawataki ukweli. Zile miungu za Baali zinaweza kuwabeba, zile miungu za Baali zinawaambia hawafai kukaa hapo, zile miungu za Baali zinaweza kuwatenganisha na wewe. Maandiko inasema vizuri, Joshua yeye mwenyewe akawaambia, mjiandae muamue leo mtaabudu miungu zenu ama mtaabudu Mungu aliye hai. Maandiko inasema vizuri, Yoshua akasema, lakini mimi, hapo tuelewane, na hapo ni apostle, lakini mimi na nyumba langu nitamwabudu Mungu milele. Hapo si sisi. Nakwambia wakati wote ukombozi si sisi, ni mimi. Si mimi, ni wewe. Ukombozi wakati unataka kutoka katika madimoni, ama katika generation, ama katika madhabahu, ama katika uganga, ama katika maneno ya kifamilia, ni mtu personally na nyumba lake. Maandiko inasema Joshua akawaambia, lakini mimi na nyumba langu nitamwabudu Baba wa milele, nitamwabudu Baba aliye hai, nitamwabudu Bwana aliyenitendea, nitamwabudu Bwana aliyeniinua, nitamwabudu Bwana aliyenitenganisha na madhabahu ya familia yetu, na madhabahu ya generation, na madhabahu ya familia yetu. Joshua akasema mimi nitamwabudu huyo Bwana. Maandiko inasema vizuri, Joshua akaamua yeye atamtumikia Mungu, hatatumikia miungu za Baali. Soma kitabu ambacho cha mtu anaitwa Judges. Ukianzia hapo 6 verse namba 11 mpaka verse namba 12 utakuta mtu anaitwa Gideoni. Wakati yeye aliamua ya kwamba wewe ni shujaa mwenye nguvu, maandiko inasema vizuri. Wakati yeye aliamua atakuwa shujaa mwenye nguvu, maandiko inasema vizuri, yeye mtu anaitwa Gideoni, hapo ndipo aliamua. Hata akaenda kusoma kitabu yote, utakuta yeye akaamua hata miungu za baba yake na za kuka yake, wakati alipoanoitiwa zile miungu alianzia kung'oa, ni za kuka yake, ni za babu yake, ndizo alianza kukanyanga. Wacha wewe ambapo unasikia kwamba kwenu kuna mademo, kwenu kuna mashaitani, ambapo unakataa ing'olewe. Gideoni alipojielewa na akajifahamu ya kwamba hii madhabahu ita affect generation yake, hii madhabahu ita affect generation yake, ama uzao wa tumbo lake. Maandiko inasema vizuri, hapo ndipo aliambia Wamidiani, pigeni tarumbeta yenu nami nipige tarumbeta yangu. Maandiko inasema alipiga Wamidiani kama mtu mmoja. Alipiga Wamidiani kama mtu mmoja, sababu aliamua hii madhabahu haiwezi ikatawala. Na maandiko inasema hizo madhabahu asikutawala wakati wa Gideoni siku zake zote za maisha yake. Wewe ni wewe unatoa hizo madhabahu juu ya maisha yako, unaamua kama Joshua, mimi ni mimi na uzao wangu na familia yangu na nyumba yangu, bila mama yako, bila brother yako, bila sister yako, bila auntie yako, wewe mwenyewe. Hakuna mahali Joshua amesema sisi na nyumba yetu. Kuna mahali Joshua amesema sisi na uzao wa tumbo letu. Kuna mahali amesema sisi na mama yangu. Kuna mahali Joshua amesema mimi na anko yangu. Kuna mahali Joshua amesema mimi na baba yangu. Kuna mahali Joshua amesema mimi na watu wetu. Amesema lakini mimi na nyumba langu na nyumba yangu nitamtumikia Kristo Yesu, nitamtumikia Bwana Yesu, nitamtumikia Bwana Mungu aliye hai. Na nataka kuongeza hapo niseme, lakini mimi na uzao wangu na kile nilicho nacho na kile nitakapopata tutamtumikia Bwana. Heri mtu yule aliye na mali, sema mimi na mali zangu, mimi na watoto wangu, mimi na uzao wangu nitamwabudu Mungu. Nitamwabudu Mungu katika maisha yangu yote. Baba, ni asante kwa neno lako.
Mfalme wa rehema, ulipea mtumishi wako ujasiri ambapo ni Joshua ukamwambia, licha ya watu kumvunja moyo, licha ya watu kuvunja Joshua moyo, licha ya watu kuua Joshua kiroho, maandiko inasema vizuri, Joshua yeye alisema yeye na nyumba yake atakutumikia wewe, ataishi kwako, atakaa kwako, atakuabudu wewe, atasimama kwako, utampa yeye, utajitukuza juu yake. Mfalme wa rehema, Mungu isiye milele, heri kukuabudu wewe uliye Mungu wa kweli, Mungu wa kipekee. Mfalme wa rehema, tuwezeshe, simama pengo kama Yoshua, hizi na nyumba zetu kukuabudu milele, watoto wakupe heshima, mali zetu ikupe heshima, mifupa zetu ikuinue kama ya mtumishi wako mfalme wa mbinguni ambao ni Elisha alipokufa, mfalme wa mbinguni, mifupa yake ikafufua maiti. Jehova, acha mifupa zetu, mawazo zetu, nyama zetu zikupe heshima na utukufu. Tunakuinua uliye wa kweli, tunakupa heshima uliye wa kweli katika jina la Yesu Kristo. Nazo madhehebu zote na madhabahu zote na kila hila yote ya kuzuia tukuabudu, he Bwana wa kweli, Baba, ukaiondoa juu ya maisha yetu, ukaiangusha, ukaibomoa juu ya uzao wetu, juu ya generation, juu ya maisha yetu, juu ya kutembea kwetu. Tunaomba neema ipitao neema zote, kibali ipitao kibali chote, ikawa juu yetu na uzao wa tumbo letu katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu, wanasikia neno, wape blessing na neema yako, na walinde na wahifadhi na wape kuona kwa ajili ya utukufu wako, sababu uko hai. Asante Bwana Yesu, umetosha sifa zako kwa jina la Yesu aliye tena Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen and amen. Jehova walinde na wape ufahamu. Asanteni, thank you.